Jogoo wa mchana.
Sasa hapa tupa jogoo yako, tubakishie kimda, tukumbushiane huu mkopo wa bajaji.
Na mimi niwaambie tu, niwasisitize vizuri sana vijana wenzangu, Maendeleo Benki umechochea kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi tuepuke wizi kule mitaani, maana wizi umerudi, ukweli tuseme. Ehe.
Na sio tu kwa umerudi, na pia jeshi la polisi linawaswaka.
Na sasa vibaka wamerudi, maana kelele zishaanza za wizi wizi. Sasa huu ndo kwa nini upigwe mkuki? Kwa nini maisha yako ya juu juu kama vile ndege ya wanga tena pata ndege nyingine ya wazungu inatua. Sasa Maendeleo Benki imekuta nafasi ya kipekee sasa hivi wewe kijana kutimiza ndoto zako, kujikwamua kimaisha. Hebu jiajiri mwenyewe kwa bajaji yako. Jiulize tu 100,000 na elfu ngapi, na 40,000 kila wiki. Ujiangalie ambayo hesabu ya bajaji kwa siku ni 120,000 Dina. Kwa maana ukiweka hata shilingi 20,000 kwa siku, hiyo rejesho unapata vizuri kabisa. Lakini hiyo miezi mwaka mmoja na nusu unapata kwa shilingi 98,000, sivyo? Sasa hii nafasi pekee vijana, tuache jamani. Roba ambao zimerudi, unapigwa roba mama mpaka ndugu yangu unasikia haja anataka kuja. Unaona vizuri? Roba hiyo. Unaona vizuri? Mtoto mkuta mtu misuli yake baba imekomaa.
Sasa wewe na miroba yako wakikuotea watu.
Ndio nasema roba ambao Dina unajua wewe.
Ndio nasema tutafute mkopo tuchukue bajaji.
Ndio nawaambia waende Maendeleo Benki.
Umempiga mtu roba, umekosea mahesabu, wamekukaba wenyewe.
Oh. Amukaba wenyewe wapi? Unapiga mtu roba ndugu yangu, sababu mtu zaba za kaleti. Unakuta kwamba kiwango chako wewe mwizi na yule muibia muibiwaji kiwango chake kikubwa.
Na sasa hivi wakisema muya huyo huyo huyo.
Uchukue raundi Dina. Watu wana hasira maisha.
Maisha yamekuwa magumu sana. Sasa hivi naona sijui itakuwa.
Unasikia tu jiwe Fatuma linakuja linakusindikiza tu kado la mgongo. Kwa heri hiyo. Na siku vijana hawana hata shida. Ukipigwa sana wewe unapiga, kuna mchezo mmoja unaendelea huku, nitakupa baadaye, nitakupa story huku. Kuna sehemu moja baina ya Tabata Tabata. Mwizi siku akiukamata hata afanye kitu kama hiki. Wanakupigisha simenti tu.
Wanakunywesha simenti.
Wanakupigisha simenti baki kikombe kama unajua mtoto alishe mama haya tokomea. Unaenda wapi?
Kafie mbele.
Ikiganda ile. Wa mambo sasa hivi yanaendelea. Tupo kwenye mlango wa Jogoo jamani, lakini kikubwa zaidi tufungue akaunti kupitia Maendeleo Benki, tuone mambo mazuri kutoka Maendeleo Benki ya bajaji na kadhalika. Dina, jana nilizungumza kitu kikubwa sana hapa, nilikuwa nazungumza na baadhi ya wanaume ambao wanapenda kutolea siri wake zao, hasa pale wanapotoka nje ya mahusiano au nje ya ndoa yao. Haijalishi hata kama hajakuoa akakuoa, lakini kuna wanaume ambao vifua vyao hawana. Na kwa sababu ukuwepo jana na heri ukuwepo, watu wanadai sana Jogoo, nikasema huu wakati wangu sasa wa kusema nao. Narudia tena kama nilivyosema jana. Kama umeona binafsi umeamua kwenda kumsaliti mkeo, umeamua kuchepuka ndani ya ndoa yako, umeamua kuchepuka kwa mwanamke wako, kwa kibada wako, kwa wala yako.
Ndio.
Unapofika huko mwanaume kuwa na kifua, sio na kifua kama mafriji ya Magomeni. Nirudie kusema,
Kwenye za Magomeni zina nini Kumbuka?
azigandishi. Unaona vizuri eh? Asigandishi. Usiwe na kifua kama mafriji ya Magomeni. Kwa sababu unataka ukae chini utazame hali halisi iko vipi Dina. Leo kuna watu hodari kweli kutoka kwenye ndoa zenu. Unakwenda nje kafuata kilichokufuata. Nenda kakifuata kile kilichokufuata. Unaenda nje unaenda kumtolea siri mwanamke wako za ndani, kumfezesha, kumzalisha. Unatafuta nini? Unachotafuta nini?
Umbea tu, wambea.
Unaona vizuri kama wewe sio mwanaume kweli wewe za mwamwa, unachotafuta nini?
Si uongee mambo yako.
Kwani usiongee mambo yako na huyu mwanamke? Ndio siku mbili tatu Dina nilichosema. Unashangaa mwanamke wa nje baada ya kushaona udhaifu huu mwanaume anautoa kumtolea siri za mke wake za ndani, anaanza kutafuta namba kumchamba mwanamke mwenzie. Kwanza wewe una nini wewe? Mwanaume ndio ninaye mimi, kwangu atoki, afurukuti. Na usiombe mwanamke ndio una kovu. Nimeulia tena, wewe una kovu, wewe una baka. Basi baka lako mama liko nje. Usijue labda unavaa nguo na listili, baka lako liko nje. Kwa sababu mume kashapita kwa kimada, kashaongea kama una baka la mgongo, kama vile ndugu majani maboga. Anakuambia kusa huyu mwanamke ana mabaka. Unaona? Mwingine ndio usiombe tena kama unatumia cream michirizi mama kasa makwefakala. Unasema wewe uko nje. Ifike wakati mnapoenda kufanya vitu vyenu, mnapoenda uko nje, kama unahisi mwanamke undani humo hakufai, kafate kile, kaseme kile ambacho kimekupeleka kule. Sio kwenda kumtolea siri huyu mwanamke, kumfezesha, kumzalilisha. Unaenda unamtolea siri za ndani zote, mwanamke wako akipita sehemu anakuwa mtupu. Alafu cha ajabu hapo hapo unapiga simu, umependeza shati zuri kaona kupokea kipaimara. Huyu mwanamke ndo anafanya kazi hizo, kukunyoshea, kukufulia. Ukipita leo swali kapa pawemba. Huyu mwanamke ndo unaonekana mwanaume wewe.
Unaonekana mwanaume ni wewe.
Huyu mwanamke huyu unamsema, unamnanga nje. Ukifika kwa wala zako unamnanga. Maana kuna wanaume vifua hamuna. Vifua naulia tena, vifua hamuna, mafrijeno ya gandishi. Unakwenda nje, nenda kafuate ulichokifuata kule. Sio kwenda kumtolea, kumfedhesha huyu mwanamke na kumtoa nguo huyu mwanamke.
Kachepuke kama ulivyoamua kuchepuka.
Ulivyoamua kuchepuka kachepuke, lakini siri unaenda kuzitoa za ili weje?
Kichochwe.
Unatoa mambo ya ndani ili weje?